Na unamwona mtu kweli kwenye simu bwana, kwenye mtandao anaongea pale, da wewe bora wewe wanangu vipi? Ah, roho ikawa inaniuma babu.
Ah, okay.
Kwamba da, kwa nini na mimi sio na maisha kama haya? Kama nimepitia maisha ya wizi ukaa jela, kwani nashinda nini kupanda meli?
Inakuwaje bana?
Kwani meli kitu gani?
Yeah.
Ushaona bwana. Basi bwana.
Mm.
Baada ya hapo bwana, nikapata station zote kuhusu meli.
Mm. Aha.
Kwanza kabla hujapanda meli lazima uwe na ukaribu na wale maakuli wa bandari, wabeba mizigo wale.
Wabeba mizigo. Mm.
Ushanielewa bwana?
Yeah.
Wale wanakuwaga wanavaa
Mm.
manini haya maovaloli ambayo ya kazi mule ndani.
Overload, yeah. Okay.
Huwezi kuingia mule bila kupata ile overall. Hatua ya kwanza hiyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo lazima uwe na overall yenye kufanana na wale.
Uonekane ni mtu unahusika.
Ni mtu mmoja sawa na wale yani. Unaona, hatua ya kwanza hiyo.
Yeah. Yeah.
Hatua ya pili, ukitoka kwa wale jamaa wa overall ambao umesha organize nao, hatua ya pili unatakiwa umpate dereva ambaye anaendesha boti life, viboti vidogo vile vya kusapoti ambao vinasindikizaga meli ikitaka kuondoka.
Mm. Okay. Yeah. Yeah.
Unaona bwana?
Mm.
Basi hatua ya pili, baada ya kupata mwelekeo wa wale madereva wa boti life, ikawa hatua ya tatu sasa ni kwamba nijue ratiba ya meli ambayo iko pale bandarini kwamba inakaa siku ngapi na inaelekea nchi gani.
Mm. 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 Okay. Uh-huh. Yeah.
Umeshanielewa? Na ikitoka pale Cape Town mpaka nchi inayoenda mtakaa yani kwenye maji siku gani, yani siku ngapi?
Yeah. Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hizo information zote nikawa nimezipata yani.
Okay.
Nikaanza kutengeneza kutumia pesa sasa, kuonga mtu ambaye anavaa overall ili nipate kuingia mule.
Mm. Yeah.
Na huwezi kupanda meli mchana, meli ni usiku.
Okay. Ni usiku.
Umeshanielewa? Kwa sababu meli inakuwa kwa mfano kama meli imekuja imetua nanga, lakini kama meli ni kubwa sana, ile achi ya pale bandari kama ni ndogo, meli inakuwa inapaki mbali kidogo kule, haifiki huko kwenye achi ambayo kama unavyoona labda pale posta pale unaona hizi meli za Balisa, mtu unakanyaga unaingia boti zile unaenda.
Okay. Yeah. Mm. Ah, okay. Sawa. Eh.
Kama meli kubwa lazima ikae kule mbali kidogo.
Kina.
Kina kinakuwa kidogo huku, kwa hiyo lazima inaishia kule.
Yeah. Yeah.
Na ili ufike kule lazima ndo unakutana na wale boti life, wale madereva boti vidogo ambao ni tagi supporter.
Yeah. Vinavyosindikizaga ile meli mara vinaipushi kona nini. Yeah.
Director wale wakupa support ile meli kwamba wanairuhusu inaondoka.
Yeah. Okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi sikia siku ile mipango nikawa nimeshaipanga vizuri connect zote mpaka nikapewa ratiba ya usiku kwamba nilipanda meli ya Wagiriki ambayo ile meli pale ilikaa siku mbili, baada ya siku tatu iliondoka usiku wa saa 8.
Mm. Yeah. Mm. Ulikuwa peke yako?
Tulikuwa tuko watatu.
Mlikutana vipi na hao wengine?
Hao nao walikuwa ni wabongo hapo hapo Cape Town, lakini wao nao pia walikuwa na hasira za kwenda kupanda meli.
Kwa hiyo mpango mlianza kuupanga mapema.
Kwa sababu wao niliwakuta kwenye mjengo huo ambao nilifikia.
Aha.
Kwa hiyo na wao nao pia walikuwa na ratiba kwenda kupanda meli. Kwa hiyo kila tunachokifuatilia tulikuwa tunaambizana kwa bwana meli, mimi nimeenda kuoji kule, meli inaenda hivi na hivi na hivi, inakaa siku ngapi, itaondoka siku gani?
Ah. Yeah. Yeah.
Unaona bwana, mtu wa nani boti life kasema kwamba atatoa kiasi kadhaa, ushaona bwana.
Yeah. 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 Okay.
Kwa haya akasema kwamba anahitaji kiasi kadhaa ili kupata kutupa support hadi kufika kwenye kamba ambayo ni nanga hiyo.
Yeah. Okay. Na kuingia sasa ilikuwaje? Maana kuingia pia si yani ile mmepata vazi, yani si unajua kuna namna kuingia sehemu hata kama mmepewa hamwezi kuingia tu kiolela holela tu, "Oya, vipi twendeni basi."
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna namna fulani eh.
Sawa, sawa. Kwenye kuingia ile eneo la bandari pale kuna senyenge ambazo zinatenganisha huku kwa raia na barabara nyingine, huku makazi ya bandari.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo zile senyenge zile kuna sehemu zimetobolewa kwa ajili ya kupita kwa kutoroka au kupita kwa wizi mule ndani.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ina maana gap inayoanza, ina maana mlinzi tayari kashapewa signal na wale watu wa makuli wa kubeba mizigo wa mule wenyewe.
Ah, okay.
Kwa bwana, leo usiku kuna watu tutawapitisha.
Eh. Ah, okay, sawa.
Ushaona? Kwa hiyo connect ina maana tayari ilikuwa imeshatengenezwa mpaka kufikia connect ya bot life wale madereva ambao wa supporter vile viboti.
Eh. Mm.
Kwa hiyo siku ilipofikia bwana, tukaondoka na mshikaji wangu, tulivaa wote maoverall na tuna glucose kwenye maoverall yetu na chupa ya maji, mfano kama chupa ya maji kama hii yani, kwamba unaificha kwenye overall kwa ndani, kila kitu kiko poa.
Yeah. Mm. Mm. Eh. Mm. Glucose ni ile ya
Glucose hii ambayo wanatumia kama wacheza mpira yani, ambaye mtu kacheza mpira kachoka au joint inamuuma, sana naambiwa bwana ukakimbia kachoka bwana, lamba glucose.
ah. Mm.
Kwa hiyo sisi tulitumia glucose kama chakula yani.
Kama chakula.
Lakini hatukuwa na chakula chochote.
Na ni kweli huwa inasaidia.
Inasaidia
Okay. Kwa ajili ya energy.
kwa ajili ya nguvu usichoke.
Aha. Ehe, baada ya kuingia.
Basi baada ya kuvuka ile senyenge tukaingia tukapokelewa pale na yule Jamaa wale wa bandarini, wale wa kwa sababu kuna shift ya watu ambao wanaingia usiku, wale wa makuli wale, nao wana shift hadi usiku, ambayo tulipokelewa na yule ambaye anajua issue.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah.
Na wale wenyewe pia wanafanya issue ya ujanja ujanja, sio kwamba baba iko wazi.
Okay, sawa.
Hamna.
Mm.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi jamaa akatupokea, akatuficha sehemu.
Okay.
Hatua ya kwanza hiyo. Baada ya kutuficha mule kwenye magodauni akatuficha.
Mm.
Akasema subirini kwanza hapa.
Yeah.
Ngoja niongee na mtu wa Boat Life.
Yeah.
Aangalie kule nani vipi, kuna mazingira gani, msije mkajipelekesha mkakamatwa. Na askari wapo masaa 24 wanachunguza, yani wanadoria, yani wanalinda.
Yeah, yeah. Doria. Yeah, yeah. Mm.
Unaona? Kwa hiyo tulipotoka kwa yule jamaa ambaye ni mbeba mizigo sasa wale maakuli, akatupeleka kwa moja kwa moja kwenye Boat Life.
Mm. Mm. Yeah.
Na Boat Life hatukukaa.
Mhm.
Ilikuwa ni muda wa saa 8 hiyo usiku.
Yeah.
Tukadumbukia mule kwenye Boat Life, yani tuseme hatujaruka, Boat Life zinakuwa zinapakiwa pembeni, kuna sehemu za kukanyaga kama ngazi, kwamba unakanyaga ngazi afu unadumbukia mule unakaa, unaona.
Kanagusa hivyo. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo ina maana hiyo issue yule mtu wa kubeba mizigo na Boat Life tayari wameshakubaliana issue moja kwamba kuna mastoloi nataka niwapasi hapa wafike kwenye meli kule.
Issue moja. Yeah. Yeah, yeah.
Unaona?
Mm.
Basi tukatoka pale bwana kwenye kiboti yao, kuna umbali kidogo kama hatua, kama tuseme kama hatua 10 hivi achi ilipo, kwa sababu meli ni kubwa ile.
Mm. Okay, sawa.
Unaona?
Aha.
Basi kufika pale karibia na nani na ile meli inakuwa ina kamba ambazo niseme nanga zile sometime inaweza ikatupwa kushoto na kulia.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Ikatupwa kushoto, yani ikatupwa nyuma, ikatupwa ubavu, ikatupwa ubavu, kwamba meli isilengi kutoka na yale mawimbi.
Okay.
Inaweza kawa imepaki sehemu ambayo kina kikubwa, unaona bwana.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo sisi tulichoambiwa pale na yule Boat Life ni kwamba nikiwafikisha pale tu, kimbilieni ile kamba ambayo ni ndio imetupa nanga ile.
Yeah. Mm. Ah, muishike.
Hiyo kamba ni nene kama ukubwa wa paja, ina mafundo.
Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwamba tupande kama maskauti haraka haraka tutumbukie mule ndani.
Aha. Okay, kamba iko chini na haijafungwa eneo la chini la meli ila ni juu.
Yaani ile kamba si meli, tufane meli iko hivi, yani hii meza, si unaona?
Eh. Eh.
Ina maana ile nanga ilivyotupwa chini, ina maana kamba imekaa, yani hii meli kamba imekaa hivi kutoka kwenye maji kupanda kuelekea kule kwenye nini?
Mm. Mm. Ah.
Kwenye meli ambayo ni gema yake ya meli ile ya juu yani.
Ah, okay, sawa. Sawa, sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ina maana wale tagilaifu wametupeleka hadi kwenye kamba.
Mm. Mm.
Mwanzo wa kamba, yani kwamba meli nanga ilipotupwa. Kwa hiyo unaanza kuipokea kamba pale pale ukiwa kwenye ile boat life ambayo ni vidogo hivi.
Okay. Eh. Okay.
Kwamba chap chap unaifuata kamba, unaifuata kamba. Ukiona taa imerudi hivi, kwa sababu ile meli inakuwa ina taa inamulika na kugeuka.
Mm. Eh, eh.
Inamulika na yani inamulika huko kushoto na kulia.
Mm.
Ukiona taa imemulika, usiendelee kupanda, stop.
Eh. Simama.
Simama.
Eh.
Taa ikiama endelea kupanda, yani wewe ishinde ile taa isikuchukue, kwa sababu ikikuchukua kule kama makapteni hawajalala wakiona imekula kwako, watakupiga bastola hapo hapo kwenye kamba na utafia kwenye maji.
Ah, okay. Eh. Hapo hapo. Ah, okay.
Ushanielewa bwana?
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa tulivyopanda pale, nikaanza mimi kelele kama kawaida na hasira.
Mm. Mm. Eh.
Tukapanda pale pap chap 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 chap, taa ikigeuka hivi mimi nainama, yani nashikilia ile kamba. Kumbe ile kamba ina mafundo.
Okay.
Zile sehemu ambazo zenye kama mafundo, mimi ndio nilikuwa sehemu ambayo kama navutia pumzi.
Okay.
Ila ni ndefu kamba kama urefu wa mnazi ili ufikie kwenye ile meli.
Ah, sawa. Aha.
Unaona bwana?
Mm.
Nikapanda chap chap pap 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 pap. Nikafikia kwenye gema la ile ambayo ya meli, nikadumbukia kwa ndani.
Yeah. Yeah.
Mashanielewa.
Yeah.
Baada ya kudumbukia kindani, yule wa pili wangu naye akaja spidi naye akadumbukia naye akaelekea chooni.
Mm. Okay.
Umeshanielewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo maana ile meli sisi tumeingia pale wale makapteni walikuwa ile meli ndani kwa juu kuna kama klabu yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakula bata saa 8 usiku yani.
Ah, uko ndani.
Yaani ni meli ambayo ya starehe.
Okay.
Yaani asikwambie mtu hizi meli zina mambo mengi sana.
Ah, okay.
Unaona Mule juu kuna klabu wenyewe wanakula starehe yani.
Yeah. Okay.
Basi.
Yeah.
Sasa mimi nilivyogeuka hivi, yule mwenzangu ambaye wa pili kanifuata akimbilia chooni, kuna pipe za kwenda juu ambazo zinamwaga mavi kuleta chini. Yaani zile pipe ni nene, zinatoa uchafu wa kwenye vyoo vya captain na wasaidizi wake, inakuja inapitia ile bomba imezunguka kwa nyuma ya meli, inakuja inatokea kwenye choo cha nyuma ambacho ni cha kawaida, ni cha tuseme kama cha wale wafanyakazi wale dhaifu dhaifu yani, choo chao kwa nyuma huko.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo jamaa alikimbilia chooni ndo akaenda kujificha kule, mwenzangu kwenye zile nini bomba kubwa zile za ambazo zinapitisha uchafu kutoka kwenye choo cha wale makapteni ambao ni manaoza wale.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa mimi ikabidi tena kabla sijaingia kutafuta mfuniko ambao wa kuingia chini kwenye engine huko ya meli, nikawa namchungulia mshikaji wa tatu wa mwisho, ambapo ile boat life ilikuwa tayari imeshaondoka sasa.
Mm. Mm. Yeah. Wa mwisho. Yeah, yeah.
Yaani kitendo cha yule jamaa watatu kupanda kamba tu, Boti life tayari hataki kukaa pale.
Mm.
Akikaa pale kesi karibu kazi.
Ah, okay.
Kama itatokea ile taa imemulika ameonekana, au labda ile meli watumishi wa kazi wa mle ndani wameona ule mchezo, ina maana ile inashtakiwa na dereva mwenyewe anaweza akaenda mahakamani na akafungwa.
Ah. Ah, sawa. Okay.
Ushaona bwana?
Kwa hiyo wa mwisho akishashika kamba yenyewe haisubiri mpaka aingie ndani.
Boti inaondoka. Haiwezi kusubiria mpaka aingie ndani.
Okay.
Kwa hiyo jamaa sasa alivyovuta kamba, alivyoshika ile kamba, boti life ilivyoondoka, taa ilivyomulika mapepe akaruka.
Mm. Mm.
Sijui umeshanielewa. Yaani jamaa yule alinichanganya sana akili yangu.
Akarukia wapi sasa?
Aliruka kwenye maji. Yaani baada ya sisi wote tumeshapewa maelekezo, ukipanda kwenye ile kamba ukiona taa inamulika, simama kwenye ile fundo.
Tulia.
Yaani tulia ili taa irudi huku, isiendelee kukumulika.
Eh.
Sasa yule bwana ile taa ilivyomulika akajua kwamba kashaonekana.
Ehe. Eh.
Sasa sijui ni mapepe au uoga, kwa sababu ndo mara ya kwanza yule bwana aliruka kwenye maji chobo.
Yeah. Mm. Okay.
Alikufa lakini kwa sababu kina kile ni kirefu.
Alikufa.
Na kama alipona sijui kwa sababu sikumuona tena.
Ah, okay. Okay, sawa.
Lakini kile kina wewe urefu wa achi ambayo minazi karibia miwili na hajawahi hata kuogelea hata mitaa ya Tanzania kwenye mabwawa hajui.
Ah, ni karefu sana. Alienda na maji.
Yule alikufa kwa ukweli ambao mimi nauthibitisha, sababu sidhani kama alipona kwa sababu kina ni kirefu.
Okay.
Kwa hiyo tukapanda mule sisi wawili. Mimi nilivyodumbukia, baada ya kuona yule kadumbukia tu kwenye maji chapa, nikaogopa ile kelele ya kudumbukia yeye umbali wa kamba hadi kwenye maji, nikahisi kwamba nini watanistukizia mazingira niliokuwepo pale, labda wanaweza wakaja wafanyakazi wakanikamata.
Eh.
Kwa mimi nilitafuta tanki ambayo nilishajua ramani yote kwamba ile meli, kwa sababu wale watagi life huwa si wanaingia mule kwenye meli kusurvey, labda kuchukua mizigo na nini.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo ramani ya meli yote wanajua kwamba ile meli ukiingia sehemu ya matakataka iko sehemu fulani, sehemu pa kujificha pako sehemu fulani.
Ah, sawa. Eh.
Yaani hakuna hata siku moja ukapanda meli ambayo hauna connect. Kama hauna connect ukienda unakamatwa.
Lazima una ramani.
Na lazima uwe na ramani, asikwambie mtu.
Yeah.
Yaani sasa kama vile maisha ya mtu ambaye unaenda kutaka kumuibia mtu, lazima upewe detail kwamba pale yule anakaa au hayupo, saa ngapi yupo, saa ngapi tunaiba, saa ngapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona bwana?
Mm.
Basi bwana, mimi nikafanikiwa kufungua mfuniko ule wa kuingia kwenye service ya chini ya meli.
Mm. Mm.
Niliufungua, nilikuta umewekwa lock tu ya kuchomoa yani.
Okay.
Unaona? Wenyewe si wanakula bata.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wale jamaa Tag Life walitupa ratiba kama leo jamaa nanga nani meli imetua hapa leo ndo wanamaliza sherehe yao na leo meli inaondoka usiku huu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio siku ambayo ya nyie kupanda na kuondoka.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo na sasa kama vile tulitoa rushwa yani ongo ili kwenda kuipikia ile meli.
Ah, okay, sawa. Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa najua kuzamia meli zamani kama niko Bongo.
Mm.
Nilikuwa najua kuzamia meli labda unazama kwenye maji, unaisikizia meli chini chini huko, unapita chini kwa chini unaingia kwenye meli, ndio nilikuwa najua hivyo.
Ah, okay, sawa.
Lakini kumbe kuzamia meli ni vitu tofauti babu.
Yeah.
Yaani sio poa kupanda meli.
Noma. Kwa hiyo nakukumbusha tena kidogo kwa sababu jambo ambalo liko hapa ni kubwa, ni zito pia, kwa sababu kipindi hiki kama ambavyo umejua, tumekuwa tukikutana hapa karibia kila siku. Ni sehemu yetu ya mimi na wewe. Tuko hapa karibia kila siku, tunajifunza, tunafahamu vitu vingi, umeona. Lakini kuna hiyo changamoto ambayo imetokea ya upotevu wa kamera. So support yako pia inahitajika, support yako ya aina yoyote ile, kupitia mawasiliano yangu ambayo ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Kama ulikuwa hujui, labda ni kwamba niliibiwa kamera wakati nasafiri kwenye mabasi. So kamera yangu ambayo nilikuwa nimeibiwa pale, manake ikawa siwezi tena kufanya kazi, siwezi tena kurekodi. So lakini sisi tumekuwa na utaratibu wa kukutana hapa karibia kila siku. Najua hapo hapo ulipo kwenye nchi yako, uwe ndani ya nchi uwe nje ya nchi, lakini miongoni mwa kitu ambacho karibia kila siku wewe unakikumbuka ni kutazama vipindi. Umeelewa eh? Kwa hiyo karibia kila siku mimi niko, yani vipindi viko pale, yani kwenye akili najua okay, natamani amerusha kipindi gani hapo na mimi niangalie, umeelewa? So hiyo ipo kila siku. Kwa hiyo nilivyopotea, nilivyoibiwa sasa ile kamera, manake nilikuwa na uwezo sasa wa tuweze kukaa kimya mpaka nipate kamera nyingine, lakini sasa kwa sababu vipindi lazima viendelee, kwa hiyo nikapata wazo kwa ajili la kukodi kamera kwa watu ambao huwa wanakodisha vifaa vya kurekodia. So tumekodi kamera hii ambayo tunaona tunaitumia sasa hivi hapa, vipindi hivi tunarekodi ni kamera ya kukodi na tunailipia kwa siku. Nimebidi tukae nayo kwa sababu ukisema usikae nayo iwe inakaa tu kule kwa mwenyewe, ila kwa siku ambazo unataka kurekodi ndo ukachukue, manake kuna siku utataka ukachukue alafu hutaikuta kwa sababu wanaokodi pia pengine wenyewe ni wengi, umeelewa? So ili iwe rahisi, na kwa sababu pia mimi huwa nasafiri safiri sana, ni lazima kila siku niwe nayo. Kwa hiyo tumekodi pale, lakini kwa siku tunalipia 50,000.
Sasa hizi gharama ni kubwa, hatupendi kuendelea kuzilipia kwa sababu mwisho wa siku kamera inakuwa sio ya kwetu. Kwa hiyo sasa tunataka tununue kamera nyingine inaitwa 1DX, yenyewe ni milioni 10, sababu tunatamani pia tupate kamera ambayo ni kubwa zaidi ya hii, umeelewa? Kwa hiyo support yako ni muhimu, tunakuomba utusapoti kwa chochote kile ambacho uko nacho, kwa sababu kiko ndani ya uwezo wako. Kipindi hiki usikitazame kama labda cha kwangu. Ingekuwa cha kwangu ningekuwa mimi najisimulia mwenyewe, yani na shoot na brother hapo alafu umeelewa, yani au nakufuata.
Yeah. Ndio.
Tunapiga story mimi na wewe tu alafu tunaishia hapo hapo. Lakini mwisho wa siku lazima nikilete kwako. Sasa kitu kimoja ambacho nataka ukikumbuke ni kama ambavyo unaendaga msikitini au kanisani unatoa sadaka, na hiyo utaratibu kauweka Mungu. Yani kwa Waislamu Allah ameweka huo utaratibu wa sadaka. Kwa Wakristo Mungu mwenyewe ameweka huo utaratibu, umeelewa eh? Sadaka ni lazima utoe. Nini? Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye yuko pale kila siku kama ni kanisani au msikitini, akijishughulisha na mambo mengine, aanze kufanya kazi zake zingine, na maana hizo kazi katika hiyo sehemu yake, kama ni kanisani, msikitini, maana yake hatazifanya vizuri, kwa sababu muda wake utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo na ndio maana utaratibu umewekwa kwa ajili ya sadaka, na ukitoa sadaka unamtolea Mungu, ila humtumii yeye Mungu moja kwa moja, unampa huyo ambaye yuko hapo, umeelewa? Kwa sadaka ni sehemu ya kawaida. Kwa hiki ambacho mimi nakiongea hapa, hii ni sadaka ambayo pia unatakiwa ushiriki bila kujalisha imani yako, uwe Mkristo uwe Muislamu, fanya pia kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kama ambavyo unajua kwenye akili yako kwamba kipindi hiki lazima kuna sehemu unatoa shukurani, unafurahia kwamba kweli Davistar amefanya kitu kikubwa na kizuri ambacho kinaelimisha jamii, kimekufungua vitu vingi na vingi vimekuelekeza kwa Mungu. Kumbe kuna hatari fulani ya giza, kuna vitu fulani nyingi zimekuelekeza kwa Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu pia kwa kutoa sadaka yako kupitia kipindi hiki, kwa kuwezesha kiweze kuendelea, kwa kusapoti uchangiaji wa hiyo kamera. So namba yangu kama ambavyo nimekutajia na namba mbili, kuna Tigo Pesa lakini kuna M-Pesa. Tigo Pesa ni 06 72 92 30 92. M-Pesa ni 07 43 0 53 804. Umeelewa eh? Na majina yanakuja pale ni Doto Mataloma, lakini kama uko nje ya nchi pia kuna njia kama Western Union, kuna MoneyGram, Ria, zote hizo unaweza ukazitumia kwa sababu milioni 10 pia ni nyingi, sio ndogo, na huwezi kutoa wewe yote kwa wakati mmoja, umeelewa eh? So mchango wako aina yoyote ile unahitajika. Natamani nione upendo wako wa kuonekana, lakini si ule wa kusema tu ile, yani ile nakukubali sana, nakubali sana, kipindi chako kizuri sana, umeelewa? So, kiko ndani ya uwezo wako ile swala. So sio lazima pia utoe kikubwa kulingana na uchumi wako. Kwa chochote ambacho utakuwa nacho basi shiriki hiyo, nafanya kwa ajili ya Mungu. Fikiria faida zingine ambazo utazipata pia. So tuendelee.
Ndio baba.
Yeah.
Sasa baada ya kupanda meli pale, mimi nikaenda kujificha chini ya achi.
Yeah.
Chini ya achi ni chini ambayo ni sehemu ambayo kuna kama mashine chini kule kwenye pipe, bomba za mashine chini kabisa, ambayo kwenye mzunguko wa mafuta, ambao mashine ikizunguka mafuta yanacheua, yani tuseme yanaingia na mafuta machafu yanatoka yanaingia kwenye maji.
Yeah.
Unaona bwana.
Okay.
Lakini sehemu ambayo nimeenda kujificha sio sehemu ambayo nimeenda kukaa.
Yeah.
Niliingia kwa kutambaa, yani kwa kusota.
Sio sehemu ya kutembea yani.
Sio sehemu ambayo unatembea, hapana.
Yeah.
Ni sehemu ambayo unaona kama mtu ambaye amepanda juu ya dari. Kwa hiyo anavosota kwenye singbodi ambayo labda juu ya dari paa ni ndogo, au mtu ambaye alioingia chini ya uvungu wa gari, labda kuna kifaa unakifunga.
Okay.
Lazima usote, ugalagale mgongo chini ndio ufunge ile spare labda.
Yeah.
Kwa hiyo nilisota kutokufuata zile bomba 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 mpaka chini ya mashine. Kwa sababu ule mfuniko ukishatumbukia ndio unaingia kule chini ambapo mafundi ndio wanaingia kwenye kuseti mambo yao. Unaona bwana. Sasa mimi nilienda kujificha chini kabisa katika zile bomba. Kwa mafundi meli kama kuzungumzia meli, kuna sehemu ambayo chini kabisa yani kuna pipe za bomba zenye kuendana na injini kule ambayo inachuja mafuta.
Okay.
Kuna pipe nene kabisa ambazo ni kubwa yani ambazo ukilala hauwezi kuonekana kule.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Basi nikafanikiwa nikaenda nikajificha mule. Meli tulipewa ratiba kwamba inaondoka usiku. Na ule ule usiku ambao tumepanda saa 8.
Ule ule au siku inayofuata. Okay.
Kwa maana hiyo tulikuwa tunaamini kwamba meli ikifika asubuhi sisi hatupo South Africa. Na tukapewa ishara kabisa kwamba meli ikitaka kuondoka mtasikia bunduki inapigwa.
Yeah.
Ikipigwa bunduki ujue ndo meli inaondoka na itapiga honi.
Sawa.
Unaona bwana, mtasikia mlio wa honi.
Yeah.
Unaona bwana.
Okay.
Basi sawa. Tukakaa mule ndani, mwenzangu kajificha kwenye paipu ya bomba juu, lakini kwa ndani ya meli. Mimi nimejificha chini ya meli.
Na amko pamoja hapo.
Hatuko pamoja, yeye kajificha chimbo jingine na mimi nimejificha chimbo jingine.
Okay, sawa.
Unaona bwana. Yaani sasa useme katika basi mimi nimejificha kwenye sehemu ambayo inawekewa mizigo ndani, alafu yeye kajificha labda kwenye keria za ndani yani.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kama wa kwanza kupatikana ni yeye, wa pili ni mimi.
Yeah. Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Kweli tukakaa mule ndani, chakula chetu, yeye naye pia alikuwa nayo glucose na maji, na mimi nilikuwa na glucose na maji.
Yeah.
Hatukuweza kuingia na chakula mle.
Okay.
Kusema kama labda ubwabwa au maandazi tumefunga kwenye mfuko, hamna.
Yeah.
Basi ikapita ule usiku mpaka saa alfajiri kumekucha, hatujasikia bunduki na wala hatujasikia mlio wa honi.
Yeah. Uh-huh. Okay. Kimya.
Sasa kuulizana tunashindwa.
Yeah.
Kumbuka bwana, hawa jamaa walituambia meli inaondoka usiku wa leo, na sisi tumeshaingia humu ndani.
Yeah. Yeah.
Mbona meli hatusikii mlio na mlio wa meli una sauti, hata uwe wapi unausikia.
Yeah. Au mlipitiwa na usingizi?
Hapana. Yaani wale jamaa sijui ratiba zao walizibadilisha kuona kwamba labda inawezekana kwamba labda sijui, lakini mipango yao wenyewe wenye meli wenyewe, au sijui labda ile starehe ilizidi mule walivyokuwa wanafanya sherehe wenyewe.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona bwana.
Uh-huh.
Kwa hiyo bwana, tulikaa mule siku mbili, adhabu tulipata, meli haijaondoka baba.
Siku mbili. Ah, okay.
Lakini kumbuka kule chini tunahesabu, yani una saa, lazima ukipanda meli uwe na saa, kwamba unaangalia saa hizi saa ngapi, saa 6, mpaka ikirudi saa 6 tena ujue siku nyingine hiyo, mpaka saa 6 tena ujue siku nyingine.
Yeah. Unakuwa nayo. Ah, sawa. Yeah.
Kama huna saa huwezi kujua kinachoendelea zaidi ya kusikilizia mlio wa meli ukilia au bunduki ambayo inapigwa juu ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekaa siku mbili mule. Sasa sijui mwenzangu kama kashuka hajashuka, hamna anayejua. Mimi kama nimeshuka sijashuka, hamna anayejua. Unaona bwana. Basi siku ya pili usiku bwana ndio tumeanza kusikia mlio wa meli sasa.
Yeah. Ah, okay.
Basi nikamwomba Mungu kwa imani yangu, japo nimelala hivi yani kwenye zile bomba.
Yeah. Yeah.
Nikamtaja Yesu nisaidie, na nikamtaja Mwenyezi Mungu kwa imani ya Kiislamu, ya Allah, naomba ya Rabbi nisaidie hapa nilipo nisikamatwe, hapa nilipo nisichoke mpaka itakapofika meli mwisho wake.
Yeah. Okay.
Na tuliambiwa meli inaishia Australia.
Australia. Okay, sawa.
Na mwendo wake wa kukaa pale ni zaidi, walivyotuambia walituambia ni zaidi ya usafiri wake wa kutembea pale ni zaidi ya siku 5 itakuwa imeshafika imetia nanga Australia.
Ah, kwa sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu, na maana ni siku 5.
Okay, sawa.
Umeshanielewa?
Yeah.
Basi bwana, tuliposikia ule mlio wa meli inalia, tukajua meli inaondoka. Kweli bwana, tukaanza kuona mtitisiko wa meli ile inalega.
Yeah.
Yani sio kwamba unajua meli ikipaki sehemu kuna mawimbi ndio ambayo yanapeleka meli kikawaida, yani kwamba meli kama inacheza, lakini meli ikiondoka kuna mtikisiko tofauti.
Yeah. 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 Ah, sawa.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwanza hata zile mashine ndani ambazo nilipojificha mimi zilikuwa zinaunguruma kwa kasi yani, kwa sababu meli mashine zake zina mafeni mule.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaleta msuguano wa kujua kwamba hichi kitu hapana kinaondoka, kiko kimesimama, kinafanya kazi.
Yeah. Kinafanya kazi hapa. Yeah.
Basi bwana, meli ilianza kuondoka usiku ule ule wa siku mbili, ambao sisi tulikaa siku mbili usiku wake.
Yeah. Okay.
Meli ikaanza kuondoka, tukasikia tena mara bunduki pembeni, tukawa tunasikia milio ya boat life zile ambazo zilitupeleka zina milio fulani ambayo tofauti na meli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile tagi life ikaipa support ile meli. Kwa mfano kama kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kutoka hapa Dar es Salaam kama tuseme kama na Kibaha tu umbali wake yani.
Okay, yeah. Yeah.
Kwa hiyo zile tagi life hazitakiwi ziende kina kirefu sana, ina maana kule maji ni makubwa sasa.
Okay, sawa. Yeah.
Basi bwana, tukafanikiwa kuondoka. Huu sisi tunaangalia, kwa mimi binafsi nilikuwa naangalia saa, nikujua na mwenzangu naye pia anaangalia saa.
Okay, sawa.
Unaona bwana. Siku ya tatu tuwe majini.
Okay.
Siku ya nne tukaanza kusikia, unajua dolphin hawa samaki, unajua huwaoni, lakini ile mchapo wa maji tofauti na maji ya mawimbi.
Samaki. Yeah. Yeah. Okay.
Dolphin akiruka akipiga maji, yani kile kishindo chake ni kikubwa tofauti na wimbi, unaona.
Ah, okay. Okay, sawa. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunasikia vile ile, kwa mimi binafsi na imani hata mwenzangu alikuwa anasikia ile michapo ya wale samaki wakiruka juu, dolphin na papa wakipiga maji yale, unaona.
Yeah.
Nakumbuka huku washikaji walishanipa taarifa kwamba bwana, ukifika kwenye kanda kubwa ambayo ni kina kirefu ambayo yani meli ishaondoka yani kwenye mkondo mwingine, lazima utasikia Kuna tofauti ya harufu ya maji, unaona.
Yeah. Ah, sawa. Okay, sawa. Yeah.
Alafu pia kuna tofauti ya wale samaki wakubwa kuchapa maji mbali na mawimbi, na pia utasikia mawimbi makubwa yani.
Yeah. Okay. Yeah.
Unaona jinsi yanavyopiga ile meli.
Yeah.
Unaona bwana, na utaona kabisa meli inayumba, inakaa sawa, inayumba, ujue hapo kwenye kina kirefu.
Mm.
Ina maana kama South Africa mmesha iacha.
Yeah.
Kwa hiyo zile claim zote nikawa nimeziclaimisha idea zile.
Mm.
Unaona bwana.
Yeah.
Kweli siku ya 4
Mm.
ambayo ilikuwa imebaki siku moja ndio tufike Australia.
Okay. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Mimi bwana mafuta yaliniunguza sana mgongoni.
Ah, mafuta.
Yale machafu yaliniunguza, alafu glucose iliisha na maji yaliisha.
Yeah. Mm.
Kumbuka tulishindia glucose na maji.
Ah, okay. Mm. Maji yalikuwa ni kama chupa ngapi?
Maji tulichukua chupa tu kama hii unaiona, ni mfano wake hii. Kwa sababu huwezi kujaza maji machupa yatajaa, utapandaje ile kamba ya meli?
Kwani hukubeba begi?
Utaongeza uzito au huwezi kupanda begi. Kwa sababu sasa umebeba begi na nguo, uko unapoenda kujificha begi utaliwekea wapi?
Ah.
Yaani kanuni ya kibaharia kwenye kupanda meli lazima upande kama ulivyo na nguo zako, zaidi ya labda glucose au maji.
Mm. Ah, sawa. Eh.
Huwezi kupanda na chakula mule, kwa sababu safari yako hujui unapoenda kutakuwaje.
Okay.
Je, umo ndani ya meli nitakamatwa sikamatwi?
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nikienda na begi na maana tayari nishajiandaa kama labda nina tiketi. Lakini kiusafiri wa baharia babu huwezi kuvaa begi.
Huwezi kuvaa begi. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo siku ya 4 mimi nakuja kujigundua huku kwamba chuma kinanichoma.
Ah, okay.
Yaani ina maana lile overall nikigusa hivi nasikia maumivu.
Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo nikajua ni maumivu ya kulala, lakini nikigusa na mkono kwamba huku nilipolalia chini kwenye zile pipe za bomba zile kwamba nasikia maumivu makali.
Yeah. Mm. Yeah.
Kumbe yale mafuta ambayo yalikuwa yanatiririka kwenye mashine mzunguko wake, kuna mengine yalikuwa yanapita kwenye zile bomba ambazo nimelalia yanachujikia mgongoni mwangu, na mafuta ni ya moto.
Yeah. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo nimekuja kushtuka siku ya 4, ilikuwa ni muda kama wa usiku ule na ECA, kwa sababu bahari ilitulia sana.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nikawa huku mgongoni nimeungua sana. Yaani kama ningekuwa na uwezo wa kusema kuonyesha, ningekuonyesha alama ninazo mpaka leo mgongoni huku.
Ah, sawa. Ah, okay, sawa. Yeah.
Niliungua sana, yani mabakabaka ninayo huku mgongoni.
Yeah. Mhm.
Basi ikabidi nianze kusota hivyo hivyo, kusota hivyo, kujitokeza sasa kwamba nimekubali liwalo na liwe hapa, kama hii meli iko nchi yoyote mimi potelea mbali kuliko nini, kuliko kufa.
Mm. Bora utoke. Eh.
Kumbe bwana mwenzangu huku naye kakaza, lakini anaumia kwenye zile bomba alizozishika.
Eh. Ah, okay. Eh.
Unaona bwana, yeye alitoka na malengelenge mikononi kushikilia bomba.
Mm. Muda wote alikuwa ameshika. Mm. Yaani mm.
Yaani hivi zile bomba za kupitisha choo ambazo zinachukua uchafu wa kwenye choo cha nani, cha kapteni huko, bomba zimekaa hivi.
Captain. Mm. Eh.
Siona mfano wa hivi. Kwa hiyo yeye amejificha juu ya hizi bomba, ni nene kama ukubwa wa mnazi ule.
Aha. Ah.
Amejificha juu ya hizi bomba.
Eh.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hii bomba ameikumbatia hivi. Sijui umeshanielewa.
Ah. Eh.
Kwa hiyo wewe piga mahesabu siku 4.
Eh.
Mikono yake ni ametoka malengelenge.
Okay, kwa huko hawezi kukaa.
Wapi? Hamna sehemu kukaa. Yaani ile hii bomba kaikumbatia hivi yani.
Eh.
Alafu kwa juu.
Ah.
Kwa hiyo ina maana pale kama una mkojo, una mavi, jimalizia hapo hapo.
Kwa akisema aende hivi na maana atadondoka.
Atadondoka.
Na chini kuna nini?
Na akidondoka na maana kakamatwa. Sijui ushanielewa.
Ah, sawa. Eh, nishakusoma.
Kumbuka sisi tuliingia pale, wale jamaa wana sherehe yao juu huko kasino. Ile meli ina hoteli juu kama kasino. Meli ni kubwa.
Yeah. Okay.
Kwa maana sisi mpaka tunaingia pale tulishapewa ratiba na wale jamaa wa chini huku. Wale wa boat life na wale nini wale watu wa bandari wale kama sio ba mizigo.
Eh. Makuli.
Walishatupa makulu, walishatupa ramani kabisa kwamba bwana wa jamaa mpaka nafika saa 8 leo wanapatia yao kule juu.
Eh.
Kwa maana sasa mimi nilipoenda kujificha na yule jamaa alipojificha, ina maana yule akijidondosha chini akajigeuza akadondoka chini.
Mm.
Wale jamaa kama wakitokea labda kuna wale wafanyakazi wa chini wa hali ya chini wale wanaingia chooni kusema kwamba labda waende labda kujisaidia, wangemkuta chini.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo jamaa, ina maana zile pipe kwa mtu ambaye anaingia chooni hawezi kumuona kama juu kuna mtu. Yaani sasa kama vile umeingia chooni alafu ile bomba pipe ambayo inatoa harufu mbaya akae kama labda mjusi au labda tuseme panya, huwezi kujua kama kajificha kwa sababu ile bomba imemficha.
Yeah. Mm. Eh. Eh. Yeah.
Kwa sababu mwili wake ni kama mimi, ila yeye alikuwa mwembamba kidogo. Kwa hiyo ile pipe alivyoilalia kwa juu kutumia kifua haonekani yani.
Eh. Ah, sawa.
Ushaona?
Yeah.
Basi. Kwa mimi uzalendo ulivyonishinda baada ya kuwa na maumivu makali mgongoni, nimeungua mgongo kuna yale mafuta, ikabidi bwana nijitokeze tu, nikasota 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 hadi kufuata ule nani mfuniko wa tanki niloingilia ule.
Mm. Yeah. Eh.
Nikawa naligonga kwa nguvu. Kwa hiyo likawa alifunguki, kumbe wao walililoki.
Ah, okay.
Kumbuka nilivyoingia nilikuta limelukiwa na kitu kama chuma, lakini kile chuma kina cha mkunjo hivi kwamba niliweza kukitoa nikaingia. Na ya Mungu hawakujua kama kule chini kaingia mtu, kwa sababu wao walikuwa kwenye starehe.
Sawa. Sawa.
Unajua Wagiriki wanapenda sana pombe kali. Kwa hiyo maana wao hawakuwa na mawazo ya kusema kwamba labda huku kuna mtu kaingia au labda huku chini kuna service.
Okay, sawa. Kuna mtu. Yeah.
Kumbuka kwamba kabla meli haijaondoka lazima ifanyiwe service.
Yeah.